Okay bana, leo tunaanza kwa Bibi Feli. Bibi Feli anamwambia sikiliza wewe mwanamke, eh? Huyu naye mwana hapa ni mamako. Mamangu, mamangu kivipi eh? Unakuja na ushahidi wako wenye uliojaa uongo tu. Eh, sijui ushahidi gani eh? Ushahidi gani unaweza kuthibitisha kwamba Rehab ni mamangu? La Bibi Fei alikuwa anamtazama tu tambo za bibi huyu, lakini naye mama Rehab alikuwa anamtazama yule mtanange. Huku bibi Ali alishikwa na hasira kisha akachukua ile makaratasi na kuyachana chana na kumtupia bibi Fei. La Bibi Fei alimwangalia huko, lakini Rehab hakusema chochote. Yeye alibaki tu akiangalia ule mtanange. Huko naye Basili alibaki tu naye akiangalia, ila Fei alikuwa anamuonea sana huruma. Sasa huyu mama Ali akamwambia, sikiliza wewe mbwa. Yaani ola wako nikisikia unaongelea kuhusu mama yako. Mama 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 mama. Akainuka akamwambia, akafuata Basili, Basili, mpige mwanamke wako. Mpige huyu mke wako. Eh, ila Basili alibaki tu anamwambia, Fei, Fei, Fei acha bana. Fei nakwambia acha. Ila sasa Fei ndo kama alikuwa ametoa pilipili, akamwambia sikiliza wewe Alia. Huyu ni mama yako. Unaona mama yako anavyolia? Eh? Ali alivyosikia, nimekwambia nyamaza, nitakuwa kwa mikono yangu mwenyewe. Eh? Huyu Basili ameshakasirika, nikashachanganyikiwa, ambia sikiliza, haina haja kuchanganyikiwa, lakini jua Rehab ndiyo mamangu. Lakini Rehab tu alibaki kumwangalia Fei kwa uchungu sana, ila Fei ndo alizidi kutokwa na amani. Akamwambia sikiliza, mimi unitishi. Eh, unaonea hata huna hata moyo, huna hata huruma, wewe ni mwanamke gani? Jua kabisa wewe ni mamako. Huko naye Jawadi alikuwa anaongea na simu kwamba kuna mtu alikuwa amepanga naye miadi, ila akamwambia hapana, kwa leo hatutaweza kukutana. Sasa huko bibie akamwangalia huyu mama akamwambia vipi? Wewe unalia nini? Eh, mbona fanya inaonekana kama chizi? Niambie, shida gani? Anachosema ni cha kweli kwani? Ila huyu bibie alibaki tu kimya. Ila Fenda akamwambia sikiliza, Rehab, mwambie mwanao ajue. Mwambie Alia huyo ndo mama yako. Alia huyo ndo mama yako. Basi naye kwa mizanama chini. Sasa Alia akamwambia sikiliza, nimekwambia tena, ole wako mtaji mamangu, nitakuwa kwa mikono yangu. Eh, anambia Akabaki tena anamshangilia sana, alitokea Jawadi. Jawadi akatenganisha, msikize nyinyi. Hamtaki tu kugombana. Kile mpaka huko juu, ila akabaki tu anamtazama huyu bibie Fei. Ila Fei alibaki kumwangalia huyu mama Rehab. Rehab alibaki tu kimya. Haya sasa kaondoka basi, akamwambia sasa Fei, ulichosema kwamba ni wanadanganya, eh? Babangu amenidanganya. Babangu amenidanganya. Sasa Ali akasikia, umeona sasa ulichosababisha? Umeona ulichosababisha? Fei, niambie ukweli, unanidanganya. Rehab, sema ukweli Rehab. Rehab sema kweli. Ila Rehab alibaki tu kimya, ila Fei naye alibaki tu kumwangalia Rehab. Tafadhali mdogo wangu, punguza jazba, mdogo wangu punguza. Ila Jawadi akamwambia sikiza, kamnyamazishe mwanaume wako, kamnyamazishe Basili asipige kelele. Kisha Fei akamfuata Basili akamwambia Basili, Basili tafadhali inatosha, tuondoke basi, tuondoke. Huku bana bibi alipatwa na kizunguzungu, kizunguzungu njoo, kizunguzungu, akadondoka chini pu. Huyu bibi akadakwa, huyu akaambiwa akachukue maji. Sasa huku akabaki na Basili. Basi akamwambia sikiza, hebu niache. Umeshindwa kuniambia siku zote hizo mpaka unakuja kuniambia sasa hivi. Akamwambia nilitaka nikwambie, ila nilijua tu lazima hautopokea hizi taarifa kwa uzuri.